Maintaining social distancing. This is how we always do. It is strictly obeyed by our CEO of Early Birds Banda, obtaining 1 meter distance even in the beaches. Bedi ndo huyu mwenyewe CEO wetu hapa. Oh, jamaa mbona maturingia ringia na mashati Early Birds Banda jamaa? Ha?
Komiti.
Bin Rashid.
Abu Shuraim. Habib Saleh, mashallah. Assalamu alaikum. Abu Jela kubali. Mr. Qasim, assalamu alaikum.
Na kwa leo, kwa sababu tunasherehekea mfungo, tumeamua kwenda kwenye mwambani Level Reef.
Tukiwa tumewasili katika mwamba hapa Nyali Early Birds Banda, tukiona kwa mbali kuwa iko kule. Nao walioibuka kufika wa kwanza ni Ali Abdalla na Masen wakiwa wamechapa mpaka mimi nikadhania kwamba wanaelekea Tanzania kwa kina Hasani. Nilidhania wanaelekea Tanzania kwa kina Hasani, kumbe la, maalasaf walikuwa wamekuja na wakitarajia kulenga hapa. Huyu ndo Kiji Ali Abdalla na Kiji Hasani wakiwa wamefika wa kwanza. Mmeonaje kwa mtazamo wenu kufika mahali kama hapa? Kwanza kabisa Ali Abdalla ambaye ndo mara kwanza yake kuja leo, mara ya kwanza. Umehisi vipi? Umehisi vipi kijana?
Najihisi vizuri, mazoezi mazuri. Kwa hivyo tuna encourage other youth instead ya kutumia muda wao kujihusisha na mambo na drugs, watumie muda wao katika mazoezi. Maana leo utafanya hivi, kesho utafanya mpaka utazoea, mwili wako utakuwa sawa. Hii mazoezi itakusaidia katika kinga yako mwilini, badala ya wewe kuketi mitaani bila kufanya lolote ukawa unajihusisha na mihadarati.
Tayeb.
Asante.
Naye Hasani utatupa mawili matatu hapa.
Kwanza nita kusema alhamdulillah, tumeanza salama na tumefika salama, na tumuombe Allah pia turudishe salama pia. Na kwa kweli changamoto iko, nake bila mazoezi kweli tusingeweza kufika paka hapa tuliko. Na kama alivyosema mwenzangu Ali hapa, kweli vijana tuliokuwa mitaani tuache kukaa mitaani kwa sana kwa kutumia mihadarati, na tuje tufanye mazoezi. Events kama hizi ndogo ndogo tuweza kutufikisha mbali, japokuwa kwetu masponsa ndogo ndogo.
Ustadh Muhammad. Afwan bwana. Nakuona umekuja bichi leo. Mmekuja na vijana wengi. Je, hii ni njia ya kuikaribisha Ramadhani kwa kuja baharini? Baharini ni muntangamana na vijana mbalimbali, alhamdulillah, kutoka Fort Jesus tukaja paka huku Nyali. Je, ni mandhari mumefanya mwaikaribisha Ramadhani? Je, kukaribisha Ramadhani namna hivi, kuja baharini bichi hivi, ndivyo hivi inavyopaswa?
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kusema ukweli, kitu kama hiki cha mandhar ni kitu ambacho kwamba nimekipokea kuanzia nilipokuwa madrasa nikisoma, na tulifundishwa na walimu wetu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa umekurubia ni vyema sisi tuukurubishe, lakini tukafundishwa na walimu zetu namna ya kuukurubisha, na wakatufahamisha ya kwamba kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa njia kama hii ya mandhar au kwenda mahali kupumbaa, kukusanyika vijana na watu wazima, lakini kwa sharti kusipatikane ndani yake maasi, kwa sharti ndani yake kusiwe na mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama hivi sasa unavyoona tuko vijana kwa wazee, na ukiangalia alhamdulillah hakuna mtangamano au mjumuiko baina ya wanawake na wanaume.
Hakuna munkarati, hakuna uraibu. Ala kuli hali ni tumekusanyika kwa sababu ya mazoezi na pia kwa sababu ya kupeana mawaidha. Nafikiri tumeona ya kwa kabla ya kuanza mazoezi tumejaribu kupata nasaha mbalimbali kutoka kwa wazee wetu na kutoka kwa maustadhi wetu.
Na jambo la tatu ambalo nataka kuliguzia, ikiwa janga kama hili limetufika na msikiti imefungwa, haimaanishi hakuna ibada. Ibada iko, Ramadhani iko, kufunga, kutoa sadaka, kusali sala ya tarawih, kusali sala ya usiku ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Tusione kwa vile msikiti imefungwa hakuna ibada, no. Takana kila Muislamu, baba ndio masul katika familia yake, takana awasalishe maghrib familia yake, asalishe ishai, awasalishe tarawih katika bomo lake. Hii ndio khairi, na tutapata insha Allah fadla ya jamaa, kwa sababu jamaa sisi tumekosa jamaa kwa sababu ya udhur. Tulikuwa tunasali jamaa msikitini, lakini kwa sababu ya udhur na ugonjwa kama hii ndio tumezuiliwa kusali jamaa. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal junun wal jadham wa min sayyi al-asqam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Shukran.
Lakini ikiwa utaendelea utakuwa kama Batistuta, utakuwa kama Hasani, utakuwa kama Abedi, utakuwa kama Babangida. Lakini naona watoto wadogo miaka 20 wapigwa risasi, wauliwa kwa sababu pengine washachukua vipoti vya watu, washaiba, yani mikakati ile, jiate, jitunze. Kujitunza wenyewe, ungana na wazee, ufanye mazoezi, uwe kama ndio umri wako utakuwa zaidi ni mzee. Na alhamdulillah kwa hiki chama chetu cha Alibans ambao unapenda, kama ukiona t-shirt zetu ambao zimeandikwa Alibans hapa, yani ni kuweka watu pamoja na upendo na umoja. Sasa ukikuwa hukumu kama hii, yani ni watu ambaye watu wapenda mambo mazuri ya kuweza kukupeleka umri wako mbele. Alhamdulillah, Batistuta havuti bangi, hali mirungi, hafanyi chochote, lakini unamuona uko fresh. Lakini ukiwa utakula mungoka, itakuletea madhara, na mwisho miaka 20 25 mauti yako. Hakuna muuni tena, nawaambia. Usikia fulani muuni, msige mambo mabaya. Wauni wote waliuliwa Kongowea, walikuwa kuna wauni wabaya na walikufa wote.
Kwa hivyo njia ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama hii: vijana kukusanyika, kuweza kupeana mawaidha, kuweza kufurahika na kuambiana mambo mazuri, hali ya kuwa tumeepukana na mambo maovu.